Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo hii ameshiriki kwenye mazishi ya mfanyabiashara maarufu ambaye amekuwa akifanya biashara sehemu mbalimbali hapa nchini ikiwemo katika mkoa wa Dodoma, ambaye anafahamika kwa jina la Steven Lukumay, ambaye amepumzishwa katika eneo la Ngaramtoni mkoani Arusha. Mfanyabiashara huyo alitoa masharti matatu siku ya msiba wake, ambapo sharti la kwanza aliomba familia impumzishe katika eneo maalum ambalo aliliomba. Sharti la pili ni kuhakikisha inachinjwa mifugo mingi ambayo ni mbuzi pamoja na ng'ombe, huku sharti la tatu akiomba kuwepo na maua mengi siku ya msiba wake. Familia hiyo imesema kwamba imeweza kutimiza masharti hayo ikiwemo kuwa na maua mengi katika msiba wake, kuchinja mifugo mingi pamoja na kumzika eneo maalumu ambalo mzee huyo aliliomba.
Mzee Lukumay tunamfahamu, mimi nimefahamiana naye Dodoma. Wakati huo nikiwa naibu waziri, nilikuwa napenda sana kwenda hotelini kwake kwa chakula, na akaniunganisha na mtoto wake Elias, rafiki yetu. Elias ana marafiki wengi. Elias amemudu kutuunganisha wanafamilia, na leo tunahuzunika naye kwa kumsindikiza mzee wetu. Ndugu waombolezaji, si siku nzuri sana kusema mengi kwa sababu ya huzuni, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunayo majukumu ya kufanya. Mzee Lukumay amefanya mengi wakati wa uhai wake mazuri, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya. Ametuachia hazina kubwa ya mambo mazuri. Tunao wajibu wa kuyafanya hayo na kuyaendeleza, lakini tunalo jukumu kubwa la kumwombea baba yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaendelea kumkumbuka yeye. Lakini kubwa zaidi, wanafamilia wanaoachwa na mzee wetu, sisi ndo waambata wao, tuendelee kuwapa faraja kwa kuwa nao karibu, lakini pia kushiriki nao kwenye matukio yote ya kifamilia. Tuendelee kuwa nao pamoja. Baba Askofu, fursa ninayoipata ni ya kusema haya machache. Najua kinachofuata sasa ni kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Tunaungana pamoja kwa jukumu hilo na tuendelee kuwa pamoja.
Mimi naitwa Bwana Elias Lukumay, ni mwenyekiti wa TATOA, chama cha wamiliki wa malori Tanzania. Leo kwangu binafsi na kwa familia ni siku ya huzuni, ni siku ambayo tumepata kibali mbele ya Mungu ya kumpumzisha baba yetu. Baba mzazi alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo siku ya Alhamisi alitutoka, alifariki. Basi alivyofariki tukakubali kwamba tumehangaika naye, tumepambana, lakini Mungu amempenda zaidi. Alikuwa jambo rahisi na halitakuwa jambo rahisi. Kama nilivyosema, msiba usikie kwa jirani. Kwa hiyo baba ametangulia na sisi tumepata nafasi ya kushiriki na kumpumzisha. Kikubwa ambacho ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba baba amepumzika, lakini amepumzika kwa staili ambayo naamini, yaani kwamba yeye aliko anafurahi, huko aliko anamshukuru Mungu au ana smile on us, kwa sababu baba alisema anataka kuzikwa wapi, tumempa. Alisema anataka maua mengi, tumempa. Lakini mwisho yote tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye wao wameonyesha upendo wa hali ya juu kwetu, lakini pia kwa Waziri Mkuu mwenyewe kuja binafsi hapa na kutusindikiza katika kumpumzisha baba ni jambo la upendo mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru wote viongozi wote waliohudhuria. Tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge wa mkoa wa Dodoma, tunamshukuru pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine wote. Kipekee pia kabisa nimshukuru ndugu yangu na rafiki yangu ndugu Bashungwa, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, ambaye naye pia hajatuacha, hajafanya kama alivyotuomba au alivyotuasa. Umeona, tumechinja ng'ombe wengi sana, tumechinja mbuzi wengi sana kwa heshima yake. Mbuzi hawana idadi, tunataka kila mtu aliyeko hapa Apewe mbuzi kama ni ubavu wake au ni mkono wake, au kila mtu atakula kama ambavyo mzee alitaka. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tumepata muda mrefu wa kumuuguza baba, kwa hiyo tumekuwa tukiongea mengi na kupanga mengi. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa hiyo nafasi. Lakini pia kipekee pia kama nilivyosema, namshukuru pia familia ya Mzee Lowassa, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, ambaye walikuwa marafiki wakubwa sana kwa baba, hawajatupungukia, wametukimbilia, wametupa joto, lakini pia wamemwenzi baba kwa heshima ya hali ya juu sana.
Kwa majina anaitwa Honest Tesha, ni rafiki wa karibu na ndugu wa familia ya marehemu Mzee Stephen Cardinal Lukumay. Mzee wetu Stephen Lukumay alikuwa ni mfanyabiashara wa Dodoma, lakini akitokea hapa Ngaramtoni Arusha. Alihamia Dodoma akiwa na umri mdogo kabisa na kuanza biashara zake zikiwa ni ndogo tu za kuuza katika maduka ya nyama, lakini baadaye Mungu alimbariki na kuweza kutengeneza biashara ambazo zimekuja kuwa biashara kubwa sana. Kwanza nitoe nafasi ya kipekee kuwashukuruni kwa kuja kutukimbilia katika kipindi hichi cha msiba, kipindi ambacho tunasononeka, lakini mmetupa faraja kubwa sana kuja kuwepo kwenu hapa. Na hasa hasa kwa kipekee tunatoa shukrani kwa kanisa, hasa Baba Askofu kutoka Morogoro ambaye amesafiri umbali mrefu kuja kuwa nasi, na baba wachungaji, hasa msaidizi wa askofu hapa katika KKKT mkoani Arusha. Lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ameacha shughuli zake za kiserikali na za kibunge kuja kuwa nasi mchana huu katika kumzika baba yetu. Ni heshima ya kipekee ambayo ametupa sisi kama familia, na tutamwenzi siku zote kwa kutupa heshima hiyo, kwa sababu amemwaga mzee wetu kwa heshima kubwa sana. Mzee aliugua muda mrefu, na katika kuugua kwake kwa miaka karibia 18 alikuwa anajua kuna kufa na alijiandaa kwa kufa. Katika kujiandaa huko alitoa maelekezo ambayo ni matatu, kwamba siku yangu nitakapoweza kufariki nitaomba vitu vitatu vitokee. Kwanza nitaomba eneo la kuzikwa ambalo mmeliona liko nyuma yangu, aliliomba ndio liwe sehemu yake ya kupumzikia. Lakini kitu kingine aliomba kuwe na maua mengi. Katika shughuli yetu ya leo mmeona jinsi tulivyomwenzi kwa kupamba na kuweka maua mengi hata hapa kaburini. Lakini kingine kikubwa aliomba kwamba siku nitakapopumzika watu waje wale nyama, na nyama ziko nyingi sana. Kwa hiyo leo tumemwenzi mzee wetu kwa kuchinja madume mengi na mbuzi nyingi, ili wale waombolezaji waliokuja kutukimbilia waweze kula nasi na kunywa nasi na kumwenzi mzee wetu Stephen Lukumay.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.